Sasa kwa nini usianze kumrekebisha mke wako kwanza, alafu ndo utoke huko uje unirekebishe mimi?
Bi Hadija mke wangu.
Abe mume wangu.
Huyo naye mwana mbele yako hapa ni mke wangu. Anaitwa Rukia.
Marashi mume wangu, yaani unatoka unaenda kufanya jambo kubwa kama hili bila mimi kupewa taarifa yoyote ile. Kwa nini mume wangu?
Nimeamua kufanya hivyo kuongezea mke wa pili ili aweze kusaidia majukumu ya hapa nyumbani ambao wewe huyawezi kuyafanya. Kwa hiyo nakuomba umpokee na uishi naye kwa amani na upendo. Umwelekeze jinsi gani ambavyo tunafanya hapa kazi za nyumbani na mambo mengine ambayo hayajui, uwe kama bi mkubwa umwelekeze na umfundishe. Rukia,
Be mume wangu.
huyu ni mke wangu anaitwa Bi Hadija ambaye utakuwa naye hapa, utaishi naye hapa akiwa kama mke mwenzio.
Sawa mume wangu. Sawa Marashi, nimekuelewa. Karibu mdogo wangu. Asante.
Mambo
Poa.
vipi? Mbona nakupigia simu zangu, message zangu haushiki vipi?
Rama, kile kilichotokea jana hujakiona? Mpaka dakika hii hapa ndoa yangu ipo kwenye hatihati.
Okay, sikiliza. Yule jamaa mimi nishaongea naye. Nimekutana naye kule, nimeshampa onyo, nishamzingua sana.
Sasa yule hatakiwi kuzinguliwa Rama, yule anatakiwa tunamuomba ili aweze kututunzia hii siri. Sasa wewe unasemaje tena umemzingua?
Okay. Twende nyumbani.
Mimi siwezi kuja kwako saa hizi.
Kwa nini?
Rama, siwezi kuja kwako saa hizi. Nitakuja labda usiku, mume wangu akuwa ameenda tarawih.
Tutawasiliana.
Hapo.
Yaani Dasha, yaani nataka leo unipodoe, nipodoke.
We.
Kwa sababu yani leo nina vichwa vyangu hivyo vitatu. Na nina hicho kichwa kimoja mzee wangu wa Kiarabu huo mama. Nataka leo atoe pesa ya abaya na juba. Kwa hiyo naomba mama nitoke ngai ngai.
Kwa hiyo mdogo wangu, haujaachaga tu. Na Ramadhani yote hii wenzako wote wapo malikizo, we hauna likizo.
Likizo?
Ndio.
Ai bwana wewe. Likizo ndo nini kwanza? Yaani mimi mwenzo sasa hivi ndo kwanza mambo yapo ngai ngai. Afu unaongelea masuala ya likizo. Hebu nipodoe bwana.
Mdogo wangu, huyo shetani mwenyewe saizi yuko likizo. We nani usiwe likizo?
Asinati? Wewe Asinati wewe? Kumbe ni wewe?
Awe nani kama sio mimi? Naenda huko kununua magimbi ya futari.
Ama kweli shetani akizeeka anageuka kuwa malaika. Haya mwenzetu, majuba na nikabu kama vile tuko Iraki. Ama kweli unazeeka ndugu yangu, hivi hivi nakuona.
We acha tu shoga yangu. Hizi ndoa za kulazimishwa jamani. Ni mtihani. Mimi majuba na manikabu wapi na wapi. Yaani utasikia kinanuka siku si nyingi.
Haya.
Ukti jida jida.
Haya jamani, kwaherini. Ngoja niwahi.
Makubwa.
Baba,
Naam.
nimekuja mimi mzee wangu. Kama nilivyokuambia pale tulivyokutana msikitini kwamba jioni nitakuja baada ya kufuturu. Ujio huu nimekuja na jambo kidogo mzee wangu. Mzee, mimi nimekuja kwa sababu ya mke wangu. Kwa ukweli mke wangu ananichanganya sana baba. Yaani kutokana na mwezi huu wa Ramadhani na mimi nikiwa kama Muislamu, unajua babangu pale msikitini madrasa wananitegemea sana mimi Sheikh Kulamba. Lakini taarifa zilizokuwepo, mke wangu anafanya uzinzi mwezi huu. Sasa mimi baba, nilichokiamua mimi nataka nimuache mke wangu, nimpe talaka.
Umesema umesikia.
Ndiyo.
Kwa hiyo ina maana kusikia unadhani tu kwamba hili swala linafanyika, lakini huna ushahidi wa kusema kwamba hili swala umeliona linafanyika.
Baba, mimi nimesikia tu, sijaona kwa macho yangu haya mawili.
Unajua Mwenyezi Mungu katika swala hilo la kuacha mke, Mwenyezi Mungu, mke kama atakuwa ameenda katika uzinzi ukalithibitisha, ndipo naweza ukamwacha. Lakini kama hujathibitisha, huwezi kusema unamwacha mke wako. Kaa naye chini, muulize, umwapishe. Sababu ndivyo Mungu alivyotuelekeza. Ingawa watu wengi mnatumia kwamba aya za kuacha zipo, lakini hizi aya za kuacha zina mipaka yake. Usikurupuke mtu akakuletea tu maneno kwamba nimemwona mke wako mara fulani au mtu fulani mara fulani ukamwacha mke. Kwanza ujue kwamba kitu mke ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu ametuhusia. Ndio maana alipomuumba Adamu akaona Adamu hajatosheka, amuumbie mke. Kwa hiyo mke huwezi kumwacha kwa sababu umesikia. Hiyo talaka haiwezi kuwepo, haikaswishi.
Sasa mzee, mimi naomba nikuache kwa sababu muda pia wa tarawih nataka nikawahi kuswali tarawih, lakini nitalifanyia kazi hili jambo, halafu pia nitakuja kukupa jibu.
Basi inshallah, karibu. Fuata sheria za Mwenyezi Mungu zinazokuelekeza. Mungu amekukataza, ndoa haivunjiki kwa kusikia. Baada ya kuyasema hayo, nafikiri nachokuomba wewe usimwache mkeo kwa hilo.
Basi sawa baba, kwa sababu muda pia umefikia kwenda kwenye tarawih. Mimi ache nikuache, lakini Mungu akileta wepesi inshallah, hili jambo nitalifanyia kazi, na chochote kinachoendelea sitochoka kuja kukwambia mzee.
Hey, Shoga, unajua kunishangaza. Haya ulivyokuwa unanisema mimi manikabu, mabaibu. Haya shoga yangu leo amekukuta yapi? Kwanza nikuulize hilo kwanza.
Yaani hapa shoga yangu mjomba kaniita. Nikasema ya nini? Sitaki maneno yawe mengi. Nimfunge mdomo mapema asije akanipanda kichwani. Umesikia nyonyo? Ndio hivyo.
Wewe tayari ushatibua huko na ndio maana umeitwa. Ila shoga yangu umependeza.
Yaani mimi kwanza nawashangaa. Sijui anawezaje kushinda nalo mchana kutwa jua kali. Yaani hapa nilipo shoga yangu na sweti, yani natamani nifike tu kwako kama mjomba nikasikilize. Yaani nifike getini pale nilivue niliweke kwenye pochi. Mama nijisakarabue, mambo mengine yaendelee. Upo?
Haya bwana, ngoja si tuangalie tu yetu macho. Mimi sina hata mengi, ngoja nimuwahi huyo Shankupe huko nyumbani, asi akaanza peke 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 peke. Dini imesema nyoko nyoko nyoko. Achelewi yule.
Yaani na wewe.
Mama, mimi nimekuja mwanangu, naomba ukae na Nudia uongee naye. Kwa nini hapendi kujihifadhi? Naye ni mtoto wa Kiislamu, mbona nyinyi wenzake mnajihifadhi?
Yaani mama, hata usijali. Mimi nitajaribu kwa kadiri vile Mwenyezi Mungu amenijalia. Nitamfuata au nitamuita Nudia niongee naye. Kikweli mama, hapa duniani tunapita na maisha ya duniani ni mafupi mno. Hebu angalia mama, Wazee wa zamani walikuwa wanaishi miaka mingi, lakini leo hii hawapo.
Ndio. Kweli.
Sisi sasa hivi mtu ambaye ameishi miaka mingi, yani wewe kuiona ile miaka 70, 80 ni bahati.
Nikushukuru kwa kweli mama.
Na unaweza ukafika hiyo miaka 80 ukawa hata akili haujielewi, unarudi utotoni.
Sana.
Lakini maisha ya kaburini ni maisha ya milele mpaka pale kiama kitakaposimama. Kwa hiyo na huku kaburini hakuna usiku mzito kama usiku wa kwanza kaburini.
Kabisa.
Tumejipangaje?
Ndugu yako halielewi hilo, namwelimisha, namwambia, lakini wapi, haelewi hata kidogo.
Mimi kwangu hapa hajaja muda mrefu sana, na hata mawasiliano yetu sio kama zamani. Kwa kuwa mama umenielekeza, mimi nitajaribu kumpa nasaha ndugu yangu, sitaki aharibikiwe, yaani naumia.
Jitahidi mwanangu, naona aibu mtaani anavyovaa vile, mtoto wa Kiislamu. Watoto wa wenzangu wanajihifadhi, wanajistiri, lakini yeye kama mwenda wazimu, kama sio Muislamu. Mama, naomba unisaidie mwanangu, abadilike ndugu yako, awe kama wewe.
Nitamtafuta, ima nije au yeye aje hapa kwangu, na na imani atanielewa, wala usiwe na wasiwasi mama yangu.
Nitashukuru mama kama atakuelewa, nitashukuru, maana vinatia aibu hivyo anavyovifanya mama.
Hamna shida mama.
Kwa sababu mume wako alikuja kulalamika hapo akidai kwamba anapata habari kwa watu kwamba wewe una tabia ambayo ya kutoka nje kwenda kufanya ufuska. Hilo jambo mume wako alimpa wasiwasi, akawa ameamua katia nia kwamba akupe talaka. Hili jambo mama likoje? Ni kweli?
Hapana baba, hayo maneno sio ya kweli, na mimi siwezi kufanya kitu kibaya kama hicho. Ni mtoto wa Kiislamu, nawezaje kufanya jambo kama hilo na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa hiyo hayo mambo sio ya ukweli kabisa.
Basi mama, kama hukufanya na kama hutafanya ni vizuri, sababu tukija katika Surati Maida aya 5, Mwenyezi Mungu ametuhusia sana, katuonyesha, anasema chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwetu kukila, na wake zao ni halali kwetu kuwaoa, na chakula chetu ni halali kwao kukila, na wake zetu ni halali kwao kuoa. Lakini Mwenyezi Mungu ametuhusia zaidi akasema kwamba waoweni bila kuwazini na wala msifanye nao uzinzi. Mungu amekataza kufanya zina. Zina tusiendei. Zina ni kitu kibaya, Mungu haruhusu, hakubali. Na zina ina dhambi kubwa, ina dhambi mbaya. Unajua, baada ya shiriki, dhambi kubwa inayofuata ni kuzini. Acha kabisa, Mungu amekataza zina, ni mbaya kuliko kitu kingine chochote. Si maana sio mwezi wa Ramadhani, sio mwezi mwingine wote, zina ni mbaya, Mungu haitaki. Maana Mungu ametukataza hata wanawake tunawaoa tusiwazini, katika Surati Maida mpaka katika Sura Nisai aya 24 amekataza kabisa, mwanamke unayemuoa usije ukamzini, ile ndoa hakuna. Acha wewe kusikia tendo la kuzini ukiwa ndani ya ndoa haramu, Kwa hiyo mama ya mwanangu, nasema nakusihi usifanye hilo tendo, ni baya. Asalamu alaykum.
Sawa baba, nimekuelewa na nitalifanyia kazi. Ehe. Afadhali nimekuona. Fedhuli mkubwa wewe. Hivi we kaka, una matatizo ya akili eh? Nilikuomba tu kistaarabu. Usimwambie mume wangu, nifichie siri. Kilichokufanya utoe hizo ngwala zako kwenda kumwambia, ulikuwa unataka nini? Eh? Ulikuwa unataka niachike ama? Sasa sikiliza nikwambie, kuachika siachiki, mambo ndo kwanza yanaanza, tena mambo mabichi kabisa, umesikia? Na pia kama ulikuwa unanitaka, si ungeniambia tu bwana mimi nakutaka, kuliko kwenda kutoa maneno yako ya kipumbavu.
Dadangu, mimi ni muda gani nimeinua ngwala zangu na kwenda kumwambia mume wako?
Wewe kaka ni shetani, tena shetani wa miguu minne. Tena unafaa kujiongelesha kistaarabu, yaani kama vile mtu ambaye hana makosa yoyote. Kwa hiyo mimi chizi kwamba nilikuwa yani nilikurupuka tu kuja kukuambia. Wewe sema tu. Bwana mimi niliongea vile kwa sababu nakutaka, nakupenda, nimeona yule share na faidi, ueleweke. Lakini sio hivyo tu unakuja kuharibu haribu mambo ya watu.
Dadangu, naomba umwepushe shetani.
Shetani yupi? Wewe unamjua shetani wewe? Au unajiongelesha tu unajikuta unajua dini, kumbe uizi mtupu. Kwenda huko. Nishakuona wewe ndo mchawi mwenyewe wewe.
Marashi, mume wangu, ni kosa gani kubwa ambalo mimi nililokufanyia? Hivi sababu ni ile ile au kuna nyingine? Mpaka wewe unatoka unaenda kuniolea mke wa pili.
Bi Hadija mke wangu, yule ndio chaguo la moyo wangu, yule ndiye mwanamke ninayempenda, si umenielewa? Alafu mimi ni mtoto wa Kiislamu, dini yangu inaniruhusu kuoa mwanamke zaidi ya mmoja.